Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Benjamin Mkapa dakika kadhaa zilizopita, Yanga wakichukua pointi 3 dhidi ya Ruvu Shooting ambao nao inaonekana Priva, tungekuwa tunazungumza lingine hapa kama dakika 90 zisingekamilika hivi, na hii ni kutokana na namna ambavyo waliweza kupata goli la kwanza, la pili na baadaye kuonekana wanalitafuta la tatu. Kiujumla tumeutazama mchezo Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ambao walikuwa wanakaribishwa. Wamecheza vizuri ama wamecheza kwa namna gani kutokana na matokeo ambayo wameyapata, Priva?
Naweza kusema Ruvu wamepoteza mechi, lakini wanapaswa kujipongeza kwa performance walioionyesha. Kila mara walipokwenda kwenye lango la Yanga walionekana kuwa na threat kubwa, na ni dhahiri shairi Mwalimu Mkwasa ni miongoni mwa walimu ambao huwa wanajua kucheza na timu kubwa na kuweza kutambua madhaifu yao na kuyatumia. Hilo la kwanza kwa upande wa Ruvu, naweza nikawapongeza katika eneo hilo, ingawa katika eneo lao la ulinzi walifanya makosa ambayo yalisababisha wakaadhibiwa. Magoli mawili ya mwanzo yametokana na makosa, mipira kugongana gongana au wao kushindwa kuondoa mpira katika eneo lao la hatari. Pili, nimeiona Yanga ambayo imebadilika sana Priska, tofauti na nikijaribu kuiangalia Yanga msimu huu ambayo unajua nimekuwa nikizoea Yanga ikitaka kwenda kushambulia inapiga mipira mirefu na kuanza kukimbizana, na mara nyingi wamekuwa wakimtumia Tuisila Kisinda. Katika mchezo wa leo tuliona tofauti kabisa. Yanga leo ilikuwa inapiga pasi muda mwingi kutengeneza nafasi za magoli, na kwa kiasi kikubwa walifanikiwa kufika final third wakiwa wanapiga pasi. Wakati ukirifaa nyuma, Yanga ilikuwa kuvuka tu katikati ya uwanja ule kwa kupiga pasi, walikuwa wanapata wakati mgumu, walikuwa wanapiga sana square passes, lakini leo ulikuwa unaona forward passes nyingi, wanaingia kwenye box, wanapigiana pasi, na kuna wakati ilitengenezwa nafasi ya Niyonzima, aliingia kwenye box aka create chance ambayo Fiston akufanikiwa kuweza kuimaliza. Kwa hiyo niseme Mwalimu Nabi amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, na hasa ukizingatia katika mchezo wa leo Yanga imeingia na wachezaji wa kigeni wawili pekee. Ni ngumu sana, ni nadra sana kuona timu hizi kubwa tatu, Yanga, Simba, Azam, wanakwenda wakiwa na wachezaji wawili wa kigeni. Leo amecheza Fiston pamoja na Tonombe Mukoko, lakini the rest walikuwa ni vijana wetu hapa ndani, na walionyesha superb performance. Kipindi cha kwanza waliweza kuweka magoli mawili, lakini kwa bahati mbaya au nzuri kwa Ruvu walipata magoli ambayo nimeona wengi wanajaribu kumlaumu Metacha. For me, namlaumu aliyefunga goli la Oromi. Amemwangalia golikipa alipokuwa akamchungulia, mpira umepigwa shuti, umeanza kudunda kabla ya kwenda kumfikia Metacha. Goli la pili goli la kwanza ambalo limefungwa na Emmanuel Martin ni shuti limeenda pembeni kabisa mwa post. Kwa hiyo ni ngumu kumlaumu sana golikipa, ingawa nachokuja kulaumu labda ni ile reaction yake yeye dhidi ya mashabiki ambao wamemuona amekosea. Siku zote tunapokwenda uwanjani Priska, huwa tuna principle moja kwamba mashabiki always hawakosei, huwa achana nao, waongee, wakutukane, wakudhihaki, achana nao, huwa wako tu pale uwanjani kwa sababu mara nyingi wao wanaendeshwa na hisia. Lakini kwa leo niwapongeze Ruvu kwa namna ambavyo walikuwa na threat, lakini pia nijaribu kuiona Yanga utofauti, na huenda msimu unaokuja tukaiona Yanga bora maybe kwenye eneo la kukaa na mpira, kupiga pass na si ile kubutwa butua. Leo nikijaribu kuhesabu mipira kubutwa butua, Nzenge siikumbuki. Muda mwingi walikuwa wanapiga pass, wanasogea, na wametukumbusha jambo moja kwamba tunaweza wa kuamini vijana wetu wa ndani, na tukiwapa muda na tukawavumilia, wakina Louis Miquissone, wakina Chama, wakina Larry Bwalya, tunao. Tatizo kubwa tunakuja kuwahukumu kipindi ambacho wanakuja kushindana na wachezaji ambao tayari ni complete players. Kwa hiyo it was good game, nilienjoy of course kuangalia mechi ya leo. For me ilikuwa game nzuri sana.
Njenga, umetazama mechi?
Yeah.
Mbona kiupole sana Njenge, au hukuenjoy mechi?
Mimi nasubiria endelea.
Mechi umeitazama tumeitazama pia kwa pamoja. Nafikiri pia amejaribu kuzungumzia hapa Yanga ya tofauti. Pengine Nabi alihitaji muda kama huu ambao timu imeipata na kuwa nayo na kuwajua vizuri nyota wake ukilinganisha na muda ambao aliupata kabla kujiunga na kikosi.
Ya, ni kweli kesi ya muda ni kesi ambayo mara nyingi hapa tumekuwa tukizungumza kwamba imekuwa ni hulka kwa vilabu vyetu wakati mwingine kutoa hukumu kwa walimu ama wachezaji bila kuwapa muda kidogo wa kuona ni namna gani wanaweza wakayazoea mazingira na kufanya yale ambayo wengi wanatamani kuwaona wakiyafanya, na nadhani ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwa mwalimu Nabi na kikosi chake. Tayari angalau muda aliokaa na haswa ile nafasi ya break ambayo ilitokea ya kukaa karibu wiki mbili bila ya kucheza, ilikuwa ni fursa nzuri pia ya yeye kuendelea kuwa pamoja na vijana wake, kuendelea kuzoeana, kujua ni wachezaji wake wanakosa kitu gani na kuwajua vizuri uwezo wa kila mchezaji uwanjani na pengine kuweza kupata namna nzuri ya kufanya. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano kwenye mchezo wa leo, ukiangalia kwenye eneo la midfield, makocha waliopita kwa maana ya Cedric Kaze, lakini pia hata kabla ya Kaze alikuwa Zlatko, kwa kiasi kikubwa Feisal alikuwa akitumika chini sana kwenye eneo la midfield.
Zlatko holding midfielder.
Yes, walikuwa wanacheza double yeye pamoja na Mukoko. Lakini ukiangalia namna ambavyo leo kocha Nabi amemtumia Feisal, alimpa uhuru zaidi. Manake alikuwa na Zawadi Mauya pamoja na Mukoko, halafu Feisal akawa yuko mbele yao. Manake alikuwa yuko huru zaidi kujaribu kutengeneza mipango kwenye eneo la mwisho, na tuliona alihusika kwa kiasi kikubwa katika namna ya utengenezaji wa mashambulizi ya Young Africans, na ukizingatia alikuwa anacheza na wachezaji ambao tayari amezoeana nao, wakina Deus Kaseke alikuwepo, Fiston Abdurazak kwa muda aliokaa tayari kuna namna ambavyo ameanza kuzoea mazingira, lakini Farid Musa japokuwa hakuwa na mchezo mzuri kwa leo na niliona second half alitolewa, lakini bado unaona kwamba athari ya moja kwa moja ya Feisal kusogea mbele ilionekana, na ndio maana leo magoli mawili amefunga yeye kwa sababu alikuwa free. Feisal tunamfahamu kwamba ni kati ya viungo ambao ni wazuri sana anapokuwa katika eneo la mpinzani, si tu katika kupiga pasi ya mwisho itakayozaa goli, bali pia hata katika kufunga. Lakini ukiangalia kwa siku za karibuni alionekana kama ni mtu ambaye amepotea sana kwenye kufunga, lakini pia alikuwa haonekani kama akitoa hata zile assist ambazo ni kwa ajili ya kutengeneza magoli. Lakini leo amepewa uhuru ambao umemfanya kuhusika katika magoli mawili ya Yanga moja kwa moja kwa kufunga. Tena ni ufungaji wa kimikakati. Nafikiri Priva amezungumza vizuri namna ambavyo Yanga walikuwa wanajaribu kutengeneza mipango, si kwa kupiga mipira mirefu kama ambavyo tumewazoea. Ukiangalia goli la kwanza la Feisal, 1-2 nzuri kabisa ambayo unaona kabisa ni goli la kimkakati ambalo ni kazi ya mwalimu mazoezini, inaonekana ilikuwa uwanjani.
Yela Fiston
Lakini pia hata goli lake la pili ambalo alifunga Feisal, alianziana vizuri sana na Deus Kaseke.
na Deus Kaseke.
Vitu ambavyo vinatengenezwa mazoezini havitokei tu bila watu kukaa pamoja na kujaribu kuvitengeneza. Kwa hiyo kunaonekana kuna muendelezo mzuri, na nadhani matumaini yanaweza yakawa yanafufuka kwa Young Africans, na haswa kwa mwalimu ambaye wako naye, na pengine kama wataendelea kujiweka vizuri, kuwa naye pamoja na kumsikiliza mahitaji yake kwa ajili ya msimu ujao, labda wanaweza kupata kitu bora zaidi katika kikosi chao.
Coutinho, nitakuwa na swali moja kwako na nitaomba unisikilize ili uweze kunijibu. Kuanza kwa nyota wachache zaidi wa kigeni kwenye kikosi cha Yanga leo na timu inapata matokeo kipindi cha kwanza ikiwa na nyota wengi wa Kitanzania, maana yake kuna nyota wa kigeni ambao wameshindwa kumpa mwalimu kile ambacho anakitamani kwenye michezo ambayo amewapa nafasi. Sasa basi, ukiwa sehemu ya kocha Nabi
Yani wewe umesha conclude sasa. Umesha conclude.
Nakuja kwenye swali langu.
Aha.
Ukiwa sehemu ya kocha Nabi, una Ntibazonkiza, una Yakuba, una Mukoko, una Kisinda, una Shikalo, una Niyonzima, una Fiston, una Sarpong, una Lamine, Carlinhos amekwisha kuondoka.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikutajia nyota 10 wa kimataifa wa Yanga ambao wako kwenye kikosi hivi sasa. Msimu ujao ungemuomba nani akupishe ili uongeze nguvu kwa ajili ya mashindano yanayokukabili?
Naruhusiwa kutoa hata watano.
Unaruhusiwa?
Kupunguza hata watano.
Si wewe.
Mwacha apunguze.
Acha amalize.
Hapana, mwacha apunguze.
Mimi nataka kumsaidia Coutinho apunguze
Unaweza sawa.
Nisaidie,
watano.
Sawa, sawa.
nisaidie watano. Nisaidie watano.
Sawa. Nikutajie tena au maswali?
Namsaidia mmoja.
Nisaidie watano hapo nitakukubalia ndio au hapana.
Carlinhos ameshaondoka.
Aha.
Amekwisha kuondoka, baki 9.
Niyonzima ana uwezo mkubwa lakini bado sioni kama ana performance kubwa sana. Hata leo kacheza vizuri sana lakini bado.
Aha.
Sarpong hapana.
Anaondoka.
Kwangu mimi sio anaondoka, yani ningeambiwa ni suggest.
Ungemuondoa. Aha.
Ningeambiwa ni suggest.
Aha.
Kama wakipata center defender mzuri, nadhani Lamine Moro pia kwangu anaweza akaondoka kwa sababu amekuwa na injury sana mara kwa mara, lakini pia kumekuwa na hizi kama hayupo tena miongoni mwa timu.
Aha. Aha. Mhm, watano.
Watano sina Carlinhos au bado?
Wanne.
Kuna Lamine, Sarpong, Niyonzima na Carlinhos.
Na Carlinhos. Bado mmoja.
Bado mmoja.
Lamine, Niyonzima, Carlinhos, Sarpong, jamani.
Ushamtaja.
Taja wengine tena hapo.
Ntibazonkiza, Yakuba, Mukoko, Kisinda, Shikalo na Fiston.
Fiston, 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 Fiston. Hao ukiniambia kama utapata quality bora kuliko hao, nadhani ndo watu ambao naona kama wamestruggle. Fiston bado hajapata ile rhythm yake, si mchezaji mbaya, kama atavumiliwa fine. Sarpong ameshindwa kuprove worth yake, kama wako tayari kumsubiri fine. Lamine Moro injuries, lakini pia bado sio world class, I mean class kwa Tanzania nazungumzia kwa level yetu, kwa world class ya Tanzania sasa.
Hatuna world class Tanzania. Okay.
Hebu nyosha maelezo.
Sitegemei kama utaenda naye kimataifa akakusaidia kwa kiasi kikubwa.
Mcheza.